E Mfalme mtukufu wa milele, E Mfalme mtukufu wa milele, E Mfalme mtukufu wa milele, E Mfalme mtukufu wa milele. Baba, ninakuabudu Mungu mtakatifu, nakuabudu na kutukuza e Bwana, na kutukuza e Mungu. Ninakuabudu e Bwana katika zamu ya tatu, katika zamu ya tatu Mungu naliinua jina lako. Ninakuabudu e Mfalme, ninakuabudu e Mfalme, ninakuabudu e Mfalme, ninakuabudu e Mfalme, ninakuabudu e Bwana, ninakuabudu e Mtakatifu, ninakuabudu e Mtakatifu, nakuabudu e Mfalme, ninakuabudu Bwana, ninakuabudu Bwana. Wewe ni mfalme, wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mshindi. Ninakuabudu e Bwana, ninakuabudu e Bwana, ninakutukuza e Bwana, ninakutukuza e Bwana, ninaliadhimisha jina lako, ninaliadhimisha jina lako. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana. Baba, ninakuabudu maana unastahili Bwana. Yesu, ninakuabudu Baba. Baba, ninaliabudu jina lako, ninakutukuza Adonai, ninakutukuza Elishadai, ninakutukuza we mfalme, ninakuabudu e Bwana, ninakuabudu mtakatifu, ninakuabudu mtakatifu, ninakuabudu mtakatifu. Uketie mahali pa siri mbinguni, enzi na mamlaka ni vyako, enzi na mamlaka ni vyako, usultani ni wako e Bwana, na ushindi ni wako e Mungu. Ninakuabudu e Bwana, ninakuabudu mtakatifu, ninakuabudu Adonai, ninakuabudu Elishadai, ninaadhimisha jina lako Bwana, na kuadhimisha e Mungu, na kuadhimisha e Bwana, na kuadhimisha e Bwana, na kutukuza e Mungu, na kutukuza e Mfalme, na kutukuza e Bwana, na kutukuza e Bwana, na kutukuza e Bwana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, na katika msimu huu na katika nyakati hizi tunauona mkono wako, maana peke yako unaweza, maana peke yako unatosha, maana peke yako unastahili, maana peke yako unaweza, maana peke yako ni mtakatifu. Baba, ninakuabudu Mungu, ninakuabudu Yesu, ninakuabudu, ninakutukuza Mungu, ninakutukuza Mfalme, ninakutukuza Muweza. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Baba, unastahili sana, unastahili sana, unastahili sana. Enzi na mamlaka ni yako, heshima ni yako e Bwana, heshima ni yako e Bwana, utukufu ni wako e Mungu, utukufu ni wako e Bwana. Hakika Mungu we ni mwema, hakika Mungu we ni mwema, hakika Mungu ni mtakatifu. Wewe Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, tunakutukuza wanao, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza mtakatifu, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Elishadai, tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza e Mungu, tunakutukuza e Bwana, peke yako e Mungu, peke yako mtakatifu, peke yako Jehova, peke yako Adonai, peke yako e Bwana. Tunakutukuza e Yesu, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza mtakatifu, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Bwana, tunakutukuza e Mungu, tunakutukuza mtakatifu. Pokea mioyo yetu e Bwana, ikaungane nawe, ikaungane nawe, ikaungane nawe. Mioyo yetu e Bwana, mioyo yetu e Bwana, ikae ndani ya pendo lako. Mioyo yetu e Bwana, ikae ndani ya neema yako. Mioyo yetu e Bwana, ikuadhimishe wewe, ikuadhimishe wewe, Kuze wewe peke yako mtakatifu, peke yako mtakatifu, peke yako e Bwana. Tunakutukuza Baba, tunakutukuza Mfalme, tunakutukuza Adonai, tunakutukuza Bwana. Ni wewe e Bwana, ni wewe e Bwana, ni wewe e Bwana. Glory to you, Jesus. We give you glory and honor. We give you glory and honor. We give you glory and honor. Tunakupa heshima na utukufu Bwana. Tunakupa heshima na utukufu e Bwana. Glory to you, Lord. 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 Utukufu kwako Bwana. Utukufu kwako Bwana. Utukufu kwako Bwana. Glory to you, Lord. Glory to you, Lord. Glory to you, Lord. Tunaungana maserafi mbinguni, tukiungana malaika mbinguni, tukisema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni mtakatifu Baba, wewe ni mtakatifu Baba. Tunaungana wazee 24 mbinguni tukisema unastahili sana Baba, unastahili sana Baba, unastahili sana Baba, unastahili sana Baba. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, na hilo ndio jina lako. Maandiko amesema mtakatifu ndio jina lako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, na hilo ndio jina lako Bwana. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu mkuu, wewe ni mtakatifu mwenyezi, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu Bwana.
Kuna kama wewe, kuna kama wewe Yesu, kuna kama wewe, haulinganishwi Bwana. Kuna kama wewe Yesu, unajua vyema ni wewe peke yako Bwana. Ni wewe mtakatifu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe
Wa kupewa sifa na utukufu na
heshima ni wewe, ni wewe, ni wewe mtakatifu wa watakatifu,
na uweza ni wewe.
Bwana wa kupewa sifa, ni wewe Yesu,
Wa kupewa sifa
na utukufu
na heshima ni
wewe,
mwenye nguvu na uweza
Sasa bado tena kwenye wewe hujawahi niacha Bwana.
Bwana wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni
Wewe niacha, lakini Bwana hujawahi niacha. Bwana hujawahi niacha.
Na uweza ni
Ni wewe Bwana.
Bwana wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima
ni wewe, mwenye nguvu
na uweza ni wewe.
Bwana ni wewe Yesu,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Baba ni wewe Yesu,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Yesu ni wewe,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Mwanzo tena mwisho,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Baba ni wewe Yesu,
Ni wewe wa kupewa sifa ni wewe.
Bwana wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
mwenye nguvu
na uweza ni wewe.
Baba wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima.
Pokea sifa Bwana, tunakutukuza wanao, tunakutukuza wanao. Pokea utukufu e Bwana katika zamu hii ya tatu. Katika zamu hii ya tatu Mungu, utukufu ni wako. Tunakurudishia utukufu, sifa na mamlaka. Tunaendelea kusihi Roho yako Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kutuhudumia, aendelee kutufundisha, aendelee kutuelekeza na kutuonesha njia iliyo ya kweli, maana wewe ndiye njia, ukweli na uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, sema amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Natamani usiondoke uweponi mwa Bwana. Haleluya. Natamani usiondoke uweponi mwa Bwana. Amina. Ni siku ambazo Roho Mtakatifu anatufundisha, ni siku ambazo Roho Mtakatifu anatuelekeza, lakini ni siku ambazo Roho Mtakatifu anatufanya tuwe vile ambavyo Mungu anataka. Kuna namna ambavyo Mungu anataka tuwe, kuna namna ambavyo Mungu hataki tuwe, lakini sisi tunakuwa yamkini vile ambavyo Mungu hataki. Hasa ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu anatutengeneza tuwe vile ambavyo Mungu anapenda na sio sisi tunavyopenda. Kuna maisha ambayo mwanadamu anapenda kuyaishi, lakini Mungu hakuyapanga kwake. Sio kwamba Mungu hajaruhusu haya maisha yapo duniani, yapo, lakini ni kwamba si kwa kila mtu. Sio kila mtu anaweza kuishi maisha yale yale. Hapana. Kuna watu ambao Mungu amewatenga kwa kusudi maalum, na kila mtu ana namna yake mpya ya kuishi hapa duniani. Amina, wapendwa wa Bwana. Kwa hiyo tamani kuishi vile ambavyo Mungu anataka uishi. Tamani kutenda vile ambavyo Mungu anatamani utende. Tamani kusali vile ambavyo Mungu anatamani usali. Tamani kuomba vile ambavyo Mungu anatamani na si unavyotamani. Ikafika sehemu Yesu katika bustani akasema, Baba, kikombe hiki kiwezekana kiniepuke kabisa, lakini sio kama navyotaka mimi, ila mapenzi yako yatimie. Tuko hapa ili Roho Mtakatifu atutengeneze kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Amina. Jana na juzi, juzi na jana tulikuwa na somo ambalo linatufundisha kwa habari ya uvuguvugu wa kiroho. Uvuguvugu wa kiroho, kwamba muombe Roho Mtakatifu akuondolee uvuguvugu wa kiroho. Na tukaingia kwenye maombi mazito ya kumwomba Roho Mtakatifu atie moto ndani yetu, pasiwe na uvuguvugu. Maandiko akasema kitabu cha Ufunuo ya kwamba tukiwa baridi sio baridi, moto sio moto, tupo katikati, Mungu anatutapika. Mungu anatamani uwe kama ni moto kuwa moto, kama ni baridi kuwa baridi kweli kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kama unatamani vya Mungu, shika vya Mungu kweli kweli. Kama unatamani vya giza, shika vya giza kweli kweli, usiwe nusu. Bora tujue kabisa huyu ni mpagani, ni wa kishetani, na tujue huyu ni wa Mungu kweli kweli. Usiwe kwa Mungu upo na kwa shetani upo, hapana. Yawezekana ukiwa kwa shetani peke yake, Mungu atakutumia malaika wa kufundisha, kuelekeze na atafute namna ya kukusaidia akutoe katika ushetani ulionao. Lakini ukiwa vuguvugu, maandiko anasema ninakutapika. Sio na kutumia namna ya kutengeneza, hapana, ninakutapika. Nikiwa moto nimekaa kwa Mungu, nikiwa baridi nijue kama niko baridi kweli kweli. Darasani mara nyingi mwalimu anafundisha, anauliza mmeelewa? Hakuna anayejibu. Hamjaelewa? Hamna anayejibu. Kwa hiyo sijulikani kama nimeelewa au sijaelewa. Sasa wewe hufai kuwa mwanafunzi. Kama umeelewa kweli sema nimeelewa. Kama sijaelewa sema sijaelewa, ili mwalimu aone namna ya kukusaidia. Sasa ukikaa kimya hakuna namna ya kukusaidia. Sasa inabidi uwe wazi kwa Bwana. Kweli Bwana, mimi hapa yani nipo 0 0 0. Mimi ni wa shetani kweli kweli, naomba msaada. Au mimi nipo upande wao kweli kweli, ijulikane. Kwa hiyo jana tukaangalia kwa habari ya uvuguvugu wa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba tupate mwendelezo huo, tukaangalia baadhi ya njia ambazo zinatufanya tuondoke katika hali ya uvuguvugu, lakini moja wapo ni somo letu la leo. Ni somo letu la leo linasema nguvu ya pamoja ndani ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya pamoja ndani ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya pamoja ndani ya Roho Mtakatifu. Ninapoongelea nguvu ya pamoja, ninaongelea umoja. Leo tumefanya sherehe kubwa sana ya kupaa kwa Bwana mbinguni. Anapaa mbinguni, lakini kabla hajaondoka aliacha zawadi kubwa, na katika ujumbe alioachia zawadi mojawapo ilikuwa ni maombi akiwaombea wanafunzi wake. Injili ya Yohane sura ya 17 inaongelea habari ya ile sala ya Kristo akiwaombea wanafunzi wake. Moja ya ombi aliwaombea wawe na umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wawe na umoja. Akasema ili hawa watu waendelee kukaa vizuri, waendelee kuwa imara, wasitengane, wakae pamoja, wawe na umoja. Na tunapoongelea Roho Mtakatifu, tunaongelea nafsi ya tatu ya Mungu ambayo ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Mungu ukimtenganisha katika hizi nafsi, sio Mungu tena. Mungu hatenganishwi. Huwezi ukatenganisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninapoongelea Mungu, ninaongelea umoja. Amina. Ukiongelea neno Mungu, manake umeongelea kitu umoja. Kuna combination ya nafsi tatu mahali pale. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Mungu mmoja aliyekamilika, aliye hai katika hizi nafsi tatu. Tukiongelea habari ya Roho Mtakatifu, tunaongelea umoja ndani ya nafsi za Mungu. Kwa hiyo lazima ndani yetu nasi tuwe na umoja, na ndio maana Yesu akawaombea wanafunzi wake, naomba hawa watu wawe na umoja. Panapokuwa na umoja, maana yake hakuna jambo linaloharibika. Na Waswahili wakasema tunapotengana panakuwa na hali ya udhaifu. Kumbe sababu ya uvuguvugu wa kiroho mojawapo ni kwamba tumekosa umoja. Ukitaka upate uvuguvugu wa kiroho, achana na umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiachana na umoja, maana yake wewe umekwenda kutengeneza hali ya ubaridi ndani mwako. Haueleweki, upo kwa Mungu, upo sehemu gani, hueleweki. Mimi ni Mkristo ndio, ninasali, ninafunga, ninaomba, ila kanisani sihudhurii. Kama mimi ni Mkristo, hata sadaka huwa anatoa. Angalia, kamuulize paroko, anajua bashangu ya sadaka huwa anatoa na zaka huwa anatoa. Sijawahi kukosa mchango wote kwenye jumuiya, lakini kwenye jumuiya huyu mtu hajaonekana, kanisani hayupo, alafu anasema yeye ni Mkristo hai. Huo sio Ukristo. Mungu hahitaji sadaka yako. Mungu hahitaji michango yako. Mungu anahitaji moyo wako. Nenda kajumuike na wenzako. Hata kama huna sadaka, huna pesa, nenda kajiunge na wenzako. Anataka ule umoja. Hasa Wakristo wengi tupo kwenye Ukristo wa mazoea kwamba bora ushiriki wangu unaonekana kule. Kwa kuwa ushiriki wangu unaonekana, basi imetosha. Kwenye nzengo yetu waliweka kanuni moja ya kwamba kuna watu ambao hawahudhurii misiba. Wao wanachokifanya wanachanga tu, wanatoa michango ya misiba. Kwenye mchango wanatoa daftari la misiba, ukiangalia pale hajakosa msiba hata mmoja, lakini uhalisia hajawahi kwenda. Wakasema sasa mtu kama huyo lazima atoe faini kubwa. Sasa anajifanya na pesa, mchango ni shilingi 3,000, yeye atoe 30,000. Amina wapendwa wa Bwana. Ile inataka kutengeneza umoja kwamba hatuhitaji pesa yake. Pesa haichimbi shimo hapa, pesa haichukui udongo kufunika. Tunamhitaji yeye afike mahali hapa. Pesa haitii faraja. Sasa kwa nini kwa Mungu tunaamua kujibagua alafu tunajiita ni wana maombi wakubwa? Unakuta mtu ni mkarismatic mkubwa sana, ni mhudumu mkubwa, lakini fellowship hahudhurii. Naye ana huduma kubwa na karama kubwa sana ndani yake. Na kweli akifika hapa mapema anaondoka, ila kwenye ushiriki hayupo. Alipata chance moja siku moja akahudhuria siku moja, mapepo anakiri imani siku hiyo, lakini uhalisia haonekani. Mungu anatutaka tuwe na umoja. Mithali sura ya 27. Mithali 27. Mithali 27, naomba unisomee ule mstari wa 17. Mithali 27 mstari wa 17. Fika mahali hapo haraka kama umefika.
Mstari wa ngapi?
17.
17.
Ndiyo.
La Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema.
rafiki wa kweli ni
No, Mithali 27:17.
Neno la Mungu linasema, chuma hunoa chuma,
Ndiyo. Chuma hunoa chuma,
ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
Chuma hunoa chuma. Ili chuma kiwe na makali kinahitaji chuma chenzake. Chuma kikaa peke yake hakiwezi kuwa na makali. Ili kiwe na makali lazima kinolewe na chuma chenzake. Lazima pawe na vyuma, pasiwe na chuma. Pawe na chuma cha kwanza na chuma cha pili, ndipo joto lipatikane. Amina wapendwa wa Bwana. Joto halipatikani pakiwa na chuma peke yake. Wewe angalia wanawake wapishi wanafahamu vizuri. Ukichukua mkaa wa moto mmoja, kipande kimoja cha mkaa wa moto ukakiweka peke yake, hakiwezi kuivisha maharage. Ili kiivishe maharage lazima uunganishe na mikaa mingine, uunganishe mkaa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hizi mikaa vipande hivi vishirikiane kutengeneza joto kubwa, kwamba joto la mkaa huu liongeze na joto la mkaa mwingine, liongeze na joto la mkaa mwingine, ili muunganiko wa joto wa ile mikaa utengeneze moto wa kuivisha maharage. Peke yake uchukua mkaa mmoja peke yake, hata kama una kiasi gani, maharage hayawezi kuiva. Zaidi ya yote unapoteza nguvu mapema sana, unazimika haraka. Umeweka mkaa kidogo ndio maana pamezimika haraka. Ongezea mikaa, kwamba kuni ni kuni kidogo, ongezea kuni ili moto uwake vizuri. Kumbe kuni ikiwa peke yake haiwaki vizuri, ongeza na kuni nyingine, ongeza na nyingine ili moto upatikane mwingi. Na hapo ndipo kazi inafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa lazima tuwe na umoja. Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 18. Mathayo 18 19. Mathayo 18 19. Mathayo 18.
Neno la Mungu linasema, tena nawaambia
Neno la Mungu inasema, tena nawaambia
ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo
wawili wenu watapopatana katika jambo lolote hapa duniani
watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
watakaloniomba, watafanyiwa na Baba aliye mbinguni. Watajibiwa maombi iwapo watakapokuwa wawili wakapatana kwa jambo fulani, ndipo Mungu ataachilia maombi, ndipo Mungu ataachilia majibu katika maombi yao. Lakini kwamba akiwa peke yake, kumbe hakuna upatano katika masuala ya kimungu. Ukiwa peke yako, lazima mkae wawili, mkae watatu, muungane pamoja, ndipo papatikane majibu makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lazima pawe na unganiko, lazima pawe na umoja. Kujitenga hakuwezi kukusaidia kitu. Tutaangalia faida na hasara za mimi kujitenga katika masuala ya kimungu. Mungu anatuhitaji tuwe na umoja. Katika Injili ya Yohana nimekuambia 17, Yesu anawaambia wanafunzi wake, Mungu, ombi nalowaambia hawa watu wawe na umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Wawe na umoja. Yaani kati ya yote bora wakose yote, lakini pawe na umoja. Pasipokuwa na umoja, pakawa na utengano, hawa watu watanyang'anywa na adui mapema sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba adui atawakamata iwapo hawa watu watakoswa umoja. Sasa huo umoja ndio unakuja kutuletea uamsho ndani yetu. Kupata uamsho binafsi, maana nimekuambia jana unasema ni uamsho binafsi. Ili kupata huo uamsho binafsi, uamsho maana kuamshwa, kuamka, kuamshwa, lazima apatikane mtu wa kuniamsha ili nitafute uamsho. Maana ndani mwangu nimepoa, ndani mwangu sijakomaa vizuri, natakiwa kuamka, na ili niamke vizuri lazima niamshwe. Gari ambalo limekwama sehemu linahitaji gari jingine lije likwamue limtoe mahali pale. Haliwezi kutoka kama limeshindwa kutoka mahali pale peke yake, lazima tafute gari jingine tumtoe mahali pale yule. Hasa kama nimelala natakiwa kuamshwa. Kipindi cha Pentekoste kwamba natakiwa kuamshwa, siwezi kuamshwa nikapata uamsho ndani mwangu kama nimejitenga na wenzangu. Lazima niungane nao ndio nipate uamsho kamili ndani mwangu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huo umoja, huo unganiko unatusaidia nini? Jambo la kwanza, naomba kama unaandika uandike. Jambo la kwanza, umoja unavunja mamlaka ya adui. Umoja unavunja mamlaka ya adui. Umoja unavunja mamlaka ya adui. Kwamba kuna adui aliyeingia na kuweka mamlaka yake, na kuweka imaa yake, na kuweka ajenda zake, na mara nyingi ni ajenda za uharibifu. Sasa ili kuweza kuvunja hizi ajenda za adui lazima tuwe na umoja. Na ndio maana kama nchi imevamiwa, tunaamuru jeshi. Rais anatangaza jeshi liungane, Waungane pamoja majeshi kwenda kushambulia. Sio kwamba ni mtu mmoja atoke akapambane, hapana. Pawe na umoja. Ili kuweza kushinda nguvu za adui lazima pawe na umoja. Ukiangalia kwa historia ya watu Wayahudi, unamkuta kuna mtu mmoja anaitwa Esther. Esther alikuwa na nguvu za kiroho ndio, alikuwa roho wa Mungu ndio, lakini hakuweza kupambana vita peke yake. Akasema katika vita hii lazima nitengeneze kitu kinachoitwa umoja, nishirikishe hii ajenda na watu. Kama ni maombi yawe ni maombi ya pamoja, kama ni kufunga ni kufunga kwa pamoja, sio peke yangu. Esther sura ya 4. Esther sura ya 4. Esther sura ya 4, natamani ndio haraka haraka, muda wangu sio rafiki leo na muda mfupi sana. 4, soma mstari wa 16. Soma 16, 4:16.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema, Esther sura ya 4 mstari wa 16.
Inasema, nenda ukawakusanye pamoja Wayahudi wote
Ndiyo. Nenda uwakusanye pamoja Wayahudi wote
waliopo mjini Susa,
walioko mjini,
fungeni msile wala kunywa kwa siku tatu.
mkafunge. No, naomba nisome tafsiri hii. Sura ya 16 inasema uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na mjakazi wangu tutafunga vile vile. Nami na mjakazi wangu fungeni. Kwamba sawa ningefunga peke yangu, lakini haiwezekani, maombi ya mmoja hayatapata nguvu. Naomba Wayahudi wote wakatangaziwe, tutengeneze umoja, maombi ya pamoja, kama ni mfungo, mfungo wa pamoja, ili kuweza kushinda hizi fikra na hii ajenda iliyoandikwa ya kwamba Wayahudi wote wauawe. Ili kuweza kushinda hii ajenda, lazima tupate mfungo wa pamoja, lazima tufanye maombi ya pamoja, lazima tushikane mkono, tuungane pamoja, ili kuweza kushinda haya mamlaka ya adui ambaye anataka kutuangamiza. Peke yake Esther hakutamani kwenda kufunga peke yake, angeweza, lakini akasema mfunga peke yangu haiwezekani, lazima tuwe na umoja, maombi ya pamoja. Hebu sema maombi ya pamoja, maombi ya pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Usijifanye sana mtu wa kiroho. Sawa, kuna nyakati ambazo unatakiwa ukae binafsi, chemba binafsi, lakini isiwe desturi yako ya chemba binafsi. Hapana. Yesu sawa alikuwa na maombi ya peke yake, lakini ilifika sehemu akawa anaingia hekaluni, anakaa hekaluni, anakaa na wazee awasikilize. Yeye ni Mungu, angeweza kukaa peke yake muda wote, maisha yake yote angekaa peke yake, lakini akasema kuna muda wa peke yangu, lakini zaidi nahitaji muunganiko, nahitaji umoja. Anaingia hekaluni anasali, anaingia hekaluni anafundisha, anaingia hekaluni anasikiliza mafundisho ya wazee, anaingia hekaluni anafanya majibizano na watu. Angeweza kukaa peke yake, kwa nini anaingia hekaluni? Anataka maombi ya pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna maombi binafsi ndiyo, lakini pia msitizo wa maombi ya pamoja. Usijitenge na umoja. Huwezi ukapiga hatua ya kiroho kama umejitenga, umekaa peke yako peke yako. Haiwezekani. Tutaangalia hapa. Nimekwambia faida ya kwanza, unapata ushindi katika mamlaka ya nani? Ya adui. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo la pili, kuna nguvu ya kushikana mkono. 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 Kuna mahali nilipokuwa chuo, ilikuwa napenda sana kufanya maombi mbalimbali, lakini kuna kipindi nilikuwa nikienda kuomba, naingia forest kufanya maombi, inafika sehemu najisikia mchovu. Unafika pale unashindwa nianzie sehemu gani hivi, nianze kushukuru, nianze kusifu, au nianze kuabudu, au nianze kunena kwa lugha. Unafika anza kuangalia tu msitu kuzunguka, ni huelewi sababu gani upako umeishamo ndani mwako, yani hakuna pa kuanzia. Lakini nikafika sehemu nikasema hapa njia ni moja, nilikuwa nachukua watu wawili watatu, hata kama haujui kuomba, hata kama ni wachana kiroho, nasema hawa watanisaidia mbele ya safari. Na wachukua sasa, Bwana wewe msindikize sehemu fulani, na maombi yangu binafsi mnisindikize, na paogopa, najifanya vile naogopa. Kumbe mimi nataka umoja wa hawa watu unisaidie. Nikiona wawili watatu mahali pale, nikaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu fulani, anaanzia pale pale kuomba. Kumbe ikawa inanitia nguvu, wananishika mkono wale watu, kunitia nguvu kuweza kufanya maombi. Unaingia kwenye mfungo wa siku 3 kavu, siku ya pili umechoka, huelewi, peke yako huwezi. Kwa hiyo haya watu wengine hao wanakushika mkono, wanakuinua, wanakutia nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakati mwingine unaweza ukafanya maombi kama maombi ya muda mrefu, unaomba unaomba unaomba, unafika sehemu umechoka.
Yaani sijui nikomee hapa hapa, lakini ukiangalia mwenzako ndio mwanzo ameanza. Wewe umechoka, tamani ukomee pale pale. Hasa unaona mwenzako wewe umechoka, ndipo anaanza na kuruka. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye, yaani umesha asante Yesu, asante Yesu. Yaani ndio unaona mwenzako ndio mwanzo mafuta yamewaka. Na wewe sasa humo unapitia na humo humo sana jibusti humo humo. Kumbe umejibu sababu gani? Kwa sababu ya huyu mtu mwenye maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Hudhuria maombi ya mkesha. Tena mkesha sio wa kusifu na kuabudu, mkesha wa maombi. Yaani ni maombi mwanzo mpaka mwisho. Unafika sehemu umechoka ulimi kama mbwa, mwanzo jamaa ndipo kama vile ndipo anaanza mwanzo. Yaani ndipo kuna mtu mmoja tulikuwa naye chuo, alikuwa ananitia nguvu sana, Mungu ambariki mpaka sasa, ni mtumishi mmoja mkubwa sana wa Mungu. Ilikuwa nafika sehemu mnaomba mkesha maombi, viongozi mnaomba, mnaomba, imefika saa 8 umechoka usingizi, alafu anakuambia haya sasa tunaanza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Sasa unaniambia anza, mimi nimeshachoka, niambia anza. Ndio nakwambia anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Saa 8 usiku umechoka, njaa, uchovu na nini, huelewi somo. Ndipo Mwenyezi mafuta yamepanda moto. Sasa anza kuomba, anza kuomba. Wewe niambia watu tuhitimishe, unaniambia ndio kuanza saa 8 hapo. Sasa na ukisikia hicho inakutia nguvu humo humo. Tumsifu Yesu Kristo. Humo humo naona mkiama unaendelea kuomba hivi, lakini ukiwa peke yako Mungu wangu huwezi kufika saa 8. Yaani huwezi. Lakini mkiwa wawili watatu mahali pale, yaani ndio nasikia mafuta yanapanda moto. Na hiyo ndio inakutengenezea kushikwa mkono. Ukiangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Musa. Musa alienda mlimani kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu kuomba. Huko anapigana vita. Kuna vita inaendelea huku, ameenda kule, ikafika sehemu amechoka, mikono imechoka. Kuna jamaa pembeni inaitwa Haruni liko mahali pale, lingine linaitwa Huru liko pale. Nikamwambia aisee, bwana Musa umechoka. Kama umechoka hakuna kushusha mti, hakuna kushusha fimbo, shikilia mikono. Na asa nimechoka, mniachie, shikilia mikono. Akapambana hivyo. Sababu gani? Kuna watu wamemsupport, wamemshikilia. Tumsifu Yesu Kristo. Angekuwa peke yake angeshindwa, akaitupa fimbo chini, lakini kuna watu walikuwa pale wamekaa pembeni yake pale wanamshika mkono. Hakwenda peke yake. Angeenda peke kama kawaida, siku hiyo asingefanikisha. Lakini hawa watu walioko pembeni hawa walimshika mkono. Kitabu cha Kutoka sura 17. Kutoka 17, Kutoka 17. Kutoka 17. Kutoka 17. Fika mahali pale haraka, kama umefika sema amina. Ukifika sema amina. Mstari wa 11. 11, 12. 11 hadi 12.
Neno la Mungu linasema, ikawa Musa alipoinua mkono,
Ndiyo. Ikawa Musa alipoinua mkono,
Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake,
Israeli walishinda. Akiinua mkono Israeli wanashinda, akishusha wanashindwa. Ehe.
Amaleki walishinda, lakini mkono wa Musa ilikuwa mizito, mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Ndiyo. Lakini mikono ya Musa ikawa mizito. Musa akaanza kuchoka kwamba akiinua mikono huku watu wanashinda, akishusha wanashindwa. Kwa hiyo ikabidi aendelee kuinua mikono, ila imefika sehemu imekuwa mizito. Sasa mikono mizito. Sasa mikono mizito. Inafika sehemu umekuwa na uzito, huelewi somo. Yaani huwa kuna kipindi mtu ana stress za maisha. Kwa mtu amevurugwa kiakili, hata kuomba huwezi kujua pa kuombea ni wapi. Aseme mniombee. Peke yako wakati huo huwezi kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati huo huwezi kuomba, yani maisha yamekukamata, adui ameshakuweka chemba, ameshakufungia mahali pale, huwezi kuomba. Unatamani kupata watu angalau wawili muombe nao, na hapo ndipo nguvu huwa inaamka. Endelea mahali pale, endelea mahali pale.
Basi wakatwaa jiwe
Basi wakatoa jiwe
wakaliweka chini yake, akalikalia.
akaliweka chini yake akalikalia.
Haruni na Huri
Haruni na Huri
wakaitegemeza mikono yake.
wakaitegemeza mikono yake. Haruni na Huri wakakaa pembeni huku na huku, wakaishikilia mikono yake, maana imeanza kuwa mizito. Ninapokuwa mzito kiroho, roho yangu imekuwa nzito, natamani kumpata Haruni kulia, nimpate Huri kushoto, wanishikilia mikono niendelee kuomba. Tofauti na hapo nitashusha nishindwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tupate hawa watu, tushikamane ili kuweza kuinuana, kushikana mikono. Faida ya tatu, umoja unaachilia ushindi wa miujiza. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba tunapokuwa na umoja kuna miujiza inatokea. Nataka nikwambie kwa habari ya vijana watatu wameingizwa kwenye tanuru la moto mahali pale. Yaani wakafika pale hawaelewi somo, ndio moto umechochewa vizuri. Sio kwamba hawa watu waliacha kuchochea moto, waliendelea kuchochea moto. Ukitenga maharage kwenye sufuria haukomei pale, ule moto ulioko pale hautoshi, unaongezea kuni zaidi. Wakichungulia kwenye mdomo hivi wa tanuru, kuni zinaweza kuongezwa zaidi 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 na zaidi. Wakasema hapa dawa ni moja. I say Meshaki njoo hapa, Abednego kaa hapa, shika mkono hapa. Hebu tuanze kumsifu Mungu kwa pamoja. Wakaorganize, hebu tuanze kumsifu Mwenyezi Mungu mahali hapa. Kumbe umoja wao, wakashikana mikono mule kwenye tanuru la moto katika dhiki, wakaungana pamoja, wakaanza kuomba, wakaanza kumsifu Mungu kwa pamoja. Miujiza ikaonekana kwa sababu palikuwa na umoja katikati yao. Tumsifu Yesu Kristo. Yawezekana wangeanza mmoja akisema mimi hapana, masuala kusifu hapana, hapo tafuta njia ya kutoroka, tuchungulie kama mtoto hajatoka, hapana. Sema tushikane katika kumsifu Mungu. Hakuna kukata tamaa, shikilia. Sasa moto ni mkali hivyo hivyo, njoo hapa, mimi naogopa, sogea hapa. Wakashikana mikono kwa pamoja. Angekuwa ni mtu pekee yake tanuru ambapo tafikiri angekimbia au angefia mule mule, lakini ule umoja ukatengeneza miujiza na Mungu akaonekana katikati yao. Amina, wapendwa wa Bwana. Mungu alionekana kwa sababu palikuwa na umoja. Sema umoja. Sasa mimi katika shida zangu, katika tabu zangu, nikutana na changamoto, ndio mwanzo najitenga. Aisee, mimi kwa kweli hata fellowship siendi. Kwa sababu gani? Yaani maisha siku hizi ni magumu, sielewi A wala Z. Yaani nipo sielewi, kwa mzidi kuniombea mimi huko siji. Katika majaribu hapo ndipo tafuta watu wa kushike mkono wa kubebe. Tumsifu Yesu Kristo. Usijitenge kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Yaani nakutaka binti kabisa tu na mpenzi wake hata anayeeleweki, kwa kweli mimi hata fellowship siji kwa sababu fulani amenitendea mabaya sana. Ili iweje? Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuacha ni huyo kimada wako au ni Mungu? Sasa unamkasirikia Mungu, unachana kusali jumuiya, sali jumuiya kwa sababu gani? Kwa kweli mimi mume wangu mimi haeleweki, hata jumuiya siendi. Kwa hiyo hebu muulize mwenzako, kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani alikuwa ni kiongozi wa kwaya. Alikuwa ndio mwalimu wa kwaya. Baada ya kuona kamwana kwaya ka sauti kwanza kamekuja pale, ndio kapia kapia pia akafuata karibu kataa. Mimi hata kwaya sijiko. Kwa sababu gani? Kwaya haieleweki. Wewe amekukataa ndio unakataa na kwaya jamani, ndugu yangu. Samani wanakwaya wako mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Pambana, kaa katika umoja. Ukiwa umekata tamaa, hapo ndipo tafuta mtu wa kushika mkono. Tembea katika umoja huo. Usijitenge na kanisa kwa sababu shida zimekubana. Hawa watu wapo kwenye shida, kwenye moto mkali, lakini wakasema katika huu moto mahali hapa ndipo mahali pa kushikana mkono, ndipo mahali pa kutiana moyo. Mbona msibani mnatiana moyo? Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye msiba unafuata sasa tukamtie moyo mwenzetu amefiwa. Alafu huyo aliyefiwa anasema watu fulani hawawezi kuniona sababu gani wamenitenga. Kanisani mbona unajitenga mwenyewe? Yaani msibani unatafuta ushirikiano, alafu kanisani masuala ya Mungu anatafuta utengano. Yaani mtu haeleweki huyu. Sasa amefunga novena yake. Mungu anipatie suluhisho kwenye ndoa yangu. Hapo ndio imemkamata sasa. Mungu anipatie suluhisho kwenye ndoa yangu. Mungu amtengeneze mume wangu akae vizuri. Naenda kwenye novena Mtakatifu Rita Kashia siku 17, 15. Siku ya kwanza akaenda, siku ya pili, siku 15 ndivyo zilivyokamilika. Siku ya 15 ndipo alipigwa kama mbwa. Ile siku ya 15, yaani ilikuwa ndio siku ya kupigwa kama mbwa. Akasema kama ni ya hivi hata kusali siendi tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ni ya hivi hata kusali siendi tena. Hivi wewe ina maana umefunga. Ni somo langu la baadaye nipenda kwa nini kwamba sadaka unayoitoa ya maombi na nani sio malipo ya kununua majibu ya Mungu. Nitakufundisha baadaye. Lakini huyu mtu amekataa na ushirikiano kwa sababu gani? Yupo kwenye changamoto. Changamoto ndio zikutie nguvu, tafuta ushirikiano, watu wakusaidie. Kaa kwenye umoja, banana hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Banana hapo hapo.
Yaani kwenye changamoto hapo ndipo wakati utafuta ushirikiano mkubwa sana mahali hapo. Hawa vijana walikaa wakashikamana wakasema tupo kwenye hatari kubwa, ndio moto unazidi kuongezeka, ndio. Ndipo wakati tushikane mkono tumsifu Mwenyezi Mungu vizuri na kwa sauti ya ushindi, sio kelele mama. Yaani ndipo mtu amechoka, ana njaa zake, ana shida zake, yaani amefika kama vile mnyonge kabisa. Baba nakushukuru, asante Yesu. Mungu, nikwambia siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anakemea pepo, ameota ndoto mbaya sana usiku huo ya kupaa angani, amekimbia sijui na nyoka na simba, alafu yupo amefika sehemu kwa forest kule, akatafuta kajiwe, akaweka kajiwe fulani, alikuwa anakemea, shetani toka kwa jina la Yesu, shetani toka. We shetani, wewe unanichezea mimi kwenye ndoto, toka. Alafu nikamfanya namwambia, yani akanisimulia shida mpaka analia kwenye maombi, yuko peke yake pale, shetani toka. Yaani tu toka shetani kwa jina la Yesu, toka. Sasa yaani nikamuuliza hivi shemeji, shetani ni shemeji yako au wifi yako? Sababu wewe unavyofanya mimi sielewi, yani tafuta mtu akushike mkono, piga magoti kama hana, lia mbele za Bwana, omboleza mbele za Bwana, sio maombi ya shetani toka. Kwa vile yuko peke yake, yuko porini peke yake, amejificha peke yake pale amekaa tu, shetani toka. Angekuwa na mtu wa kumshika mkono, chuma ikanoa chuma, moto ungewaka mahali pale, angetembea kishujaa. Ninakemea. Leo tumesomea somo la pili leo kwamba anaweka vitu vyote chini ya miguu yetu, kwamba maadui wote anaweka chini ya miguu yangu. Enyi ndoto ambayo anaweka chini ya miguu yangu, unaingia unaomba kwa sababu gani? Kuna umoja katikati yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wangu sio rafiki. Jambo la nne, faida ya nne, kutunza viwango vya kiroho. Faida ya kukaa katika umoja ni kutunza viwango vya kiroho. Kutunza viwango vya kiroho. Kuna kiwango fulani cha kiroho kinaongezeka pale ambapo unakuwa katika umoja. Yaani ukiniona mimi hapa na mbwembwe zangu hapa niko naongea ongea hapa, ni kwa sababu kwa viwango vinaongezeka sababu ya umoja. Ningekuwa kwamba kila siku naenda kuhubiri peke yangu, niko chumbani najihubiri peke yangu, nguvu ya kuhubiri singeongezeka. Yaani kwamba kila siku mimi niko nahubiri, kila siku nahubiri, lakini niko wapi? Chumbani. Nimejifungia chumbani. Kwa mtu mmoja akaniuliza, hivi mwalimu, nikiwa nafanya maombi yangu tu chumbani, kwani Mungu anisikii? Tumsifu Yesu Kristo. Kwani Mungu anisikii kwa sababu si hata Mungu yuko mahali pote na nyumbani yupo. Kwa hiyo mwenyewe maisha yake yote ya hasara, asikwambia asemi kiroho niko vizuri kabisa, siku hizi ninafanya maombi kila siku. Kumbe mwanzo alikuwa huyu mtu anakemea mapepo zamani, alikuwa na nguvu kubwa za kiroho, alikuwa akifika sehemu akaomba mpaka hadi inatikisika, ila leo amebakiza baraka moja tu, kubariki chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani nguvu ya kiroho iliyobaki sasa hivi na kubariki chakula peke yake. Zamani alikuwa akiongea jambo kila siku amebarikiwa, watu wamebarikiwa. Leo hii viwango vya kiroho vimeshuka. Sababu gani? Amejitenga na umoja, akabakiza baraka moja tu ya kubariki chakula. Kama ni wewe sema amina. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli wa kwanza sura ya 23. Samueli wa kwanza 23. Samueli wa kwanza 23 mstari wa 16. Samueli wa kwanza 23:16, msomee mahali pale.
Neno la Mungu
Ndio.
Ndipo
Yonathani.
Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi,
Ndio. Yonathani akamwendea Daudi.
akamtia nguvu mkono wake katika Mungu.
Akamtia nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Yonathani anakwenda kumtia nguvu Daudi. Daudi alikuwa ni mtu mwenye nguvu za kiroho. Imefika sehemu akasikia kuna shida imeingia ndani mwake, nguvu za kiroho zikashuka. Akatokea mtu anaitwa Yonathani, akaenda kumtia nguvu, kuuisha zile nguvu za kiroho ili nguvu za kiroho ziweze kupoa. Alitokea Yonathani ili kumtia nguvu Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli wa kwanza 23:16. Lazima ifike sehemu, hata kama na upako mkubwa viwango vya kiroho viongezeke, lazima ifike sehemu apatikane mtu akunitia nguvu, apatikane mtu akuniambia ese unaweza, apatikane mtu akuniambia endelea, songa mbele, hapo umepatia, ongeza zaidi viwango vingine, haujafika viwango vyako, ongeza zaidi. Apatikane mtu wa kuweza kunitia nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na hapo ndipo viwango vyangu vya kiroho vitaongezeka. Sio kama natamani kukua kiroho alafu sikutani na umoja, hakuna mtu anaweza kunitia nguvu, niko peke yangu, haiwezekani. Yaani lazima tu upoe kiroho, lazima viwango vyako vya kiroho vishuke chini napokuwa peke yangu. Wewe angalia tu wahudumu wakubwa wakubwa, hana muda mrefu, ana muda mrefu hafanyi fellowship, hahudhurii nani huduma mbalimbali, lazima viwango vyake vya kiroho vishuke. Lakini unapoendelea kufanya huduma, unapoendelea kuongezeka hivi kuongezeka hivyo, viwango vinaongezeka vya kiroho vinaongezeka vinaongezeka. Mwaka fulani kabla sijaenda chuo nilikuwa nimeanza kupata charismatic kidogo. Na nafikiri nilikuwa na mwaka mmoja nafikiri nipo nimeanza masuala ya charismatic kidogo kwa undani ndani. Nikapata nafasi ya kwenda chuo. Kwa kweli nilifika chuo sikuwa nilikuwa na viwango vikubwa sana, hapana. Nilikutana na mtu mmoja kule, alikuwa ndio mratibu wa pale. Alikuwa ni muombaji kweli kweli. Yaani alikuwa ni muombaji na maombi kweli kweli. Sasa ndio nimefika pale, kale kanema kadogo Mungu alikuwa nipatia, kanema kadogo sana, yani kama mwanga wa mshumaa kidogo katikati ya giza nene, mwanga wa mshumaa. Sasa nikaonekana hapo kidogo. Sasa wakawa nipo baadhi ya masomo kufundisha. Mungu akamfunulia yule mtu kiongozi aliyekuwa pale, akamfunulia kwamba huyu mtu ana kitu ndani mwake lakini hakijakua. Sasa mshikilie. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani yule mtu aliambiwa na Mungu mshikilie. Japo hajawahi kuniambia, lakini ninaamini Mungu alimwambia huyu mtu mshikilie, usimwache. Jamaa alikuwa ni muombaji baraa. Hasa mimi ndio leo nimezoea fellowship yangu ya Chato, tunakaa tunaomba tumshukuru Mungu. Baba nakushukuru, asante. Matangazo ya leo kila watu, kuna michango ya dekania, mchango ya jimbo. Sasa yani ndipo sasa mia mfuko nafika hapa naambia na michango na kesho nasema sasa niende kanisani, niende fellowship leo au nakaa ka huduma ka hivyo. Fellowship Jumamosi na Ijumaa peke yake. Sasa nakutana na jamaa mwenyewe maombi ni kama yote. Sasa akawa na desturi moja. Anaanza kanipigia simu. I say, God yuko wapi? Ah, niko hapa sasa hivi kuna assignment nataka nifanye. Ah, okay. Tumechelewa haraka sana, dakika 2 twende forest. Hapo ni saa 6 usiku. Yaani unapigiwa tumechelewa. Yaani anachokitaka kwamba ile ule ushapu. Mkitoka pale asubuhi saa 12, saa 11 mshapigiwa simu. Vipi? Mbona sikuoni morning glory? Mbona sikuoni morning glory? Yaani nikaona napelekwa ifika saa 10, vipi? Mbona sijakuona sehemu fulani? Wahi haraka. Yaani kwa hiyo ikawa ni mchaka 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 mchaka. Mara tunapanda porini msituni kwenda kuomba wawili. Tunapanda kuomba sehemu fulani. Kuna mkesha fulani, twende kwenye mkesha. Ah, akawa ananivuta. Kwa nifika sehemu nachoka, lakini sasa nitafanya jamaa sasa hivi ndio kiongozi wangu nimechoka hapo. Yaani nikawa naenda pole pole hivyo pole pole. Sasa mwisho wa siku na mimi nikaanza kuzoea pole pole maombi ya mwendelezo, maombi ya mara kwa mara, maombi ya muda mrefu hivi naomba. Akanipeleka maombi saa ya kwanza kwa huyu jamaa yule ninayokuambia, anapofika saa 8 nakwambia tuanze kuomba. Akanipeleka kwa huyu jamaa sasa kituo fulani cha maombi. Tukafika pale tukaanza, sasa ndio nianza kushangaa watu wanaomba. Mimi nikajua tunaenda kuomba, nataka nidanganye saa 6, saa 4 tunarudi, tunaenda saa 12 jioni. Saa 4 tunarudi. Fika pale jamaa tu, yani maombi ya kwanza akasema hebu anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Mimi sijui kunena kwa lugha pale. Kama hujui kunena kwa lugha sema haleluya, haleluya, haleluya. Tukaanza haleluya, haleluya, nikasema watu wananena kwa lugha pole pole, mdogo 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 tu. Sasa ikafika kwenye saa 4 hivi wakaanza kusema amina, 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 amina. Ah, nikajua tumemaliza. Amina. Yaani ile saa moja mpaka saa 4 ni kwenda kwa lugha na haleluya tu. Amina, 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 amina. Haya, sogea karibu hapo, sogea, mshike mkono mwenzako. Haya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio tunaanza kufungua kipindi hivyo. Yaani kipindi inaanza kufunguliwa saa 4. Yaani hapo nimeshahema na roho yangu nishahema kweli kweli. Alafu ndio naambiwa sasa tuanze kufungua. Kumbe ndio tunaanza. Haya, tukafungua Baba yetu salamu atukuzwe Baba, wimbo wa kusifu kidogo, kuabudu kidogo, tukaanza maombi, omba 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 omba. Fika saa 8 ndio nasikia kuambiwa sasa anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Yaani sikuelewa watu wale siku hiyo. Lakini kanuni hiyo ndio ikanipeleka mimi kuendelea kukua na kuongezeka kiroho pole pole. Nikashangaa nimeanza kukua kiroho pole pole. Yaani sikutegemea Roho Mtakatifu aje nishike mkono nivute. Yale mazoezi pole pole, yale ya umoja, navutwa hivyo hivyo na kurupusha hivyo hivyo, yakanifanya nianze kujua mimi kuanza kuomba. Yaani sasa hivi nikiwa kwenye maombi sasa hivi tunakesha nipo. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi amini, leo asubuhi nilikuwa na huduma kubwa sana. Nimefika nyumbani nasikia koo imekauka. Nikasema hivi nitaweza kuhubiri leo ya jioni kweli hapa? Mwanamke akaniambia jitie moyo, nitakutengeneza tangawizi. Yaani ukiona hapa ni upako mwanamke amenisaidia kukuza ka sauti kidogo. Haleluya wapendwa wa Bwana. Haleluya wapendwa wa Bwana. Akanitengeneza katangawizi fulani hivi angalau kanirudishia sauti akaweza kuongea jioni ya leo. Ndio maana niko mahali hapa. Hebu mpigeni makofi hata kama mmechukia.
Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano, jambo la tano, tutachika baada. Jambo la tano. Umoja ni shule ya kujifunza na kukua kiroho. Umoja ni shule ya kujifunza na kukua kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Ni shule ya kujifunza na kukua kiroho. Nimekwambia kwa vitu nilikuwa sivifahamu vya kuomba muda mrefu, nilikuwa sivifahamu hivyo. Tena kumbuka hapo sijakwambia kitu kingine, nilikuwa bado na upako wa ufrateri ndani mwangu, bado ufrateri unawaka waka moto. Yaani bado ule usinodi na kana nyenyekea. Yaani kwa maombi muda wa kusifu niko hivi kama niko Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Asa nikishangaa tu unaongea kwa sauti, omba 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 Baba katika jina la Yesu Kristo. Sasa mimi hivi huyu mtu anajitambua kweli ni Mkristo au sio Mkristo? Lakini kama angalia amevaa rozari, Baba katika jina la Yesu Kristo Mungu, yaani nipo anapiga magoti pana analia mpaka masa antirika. Hivi nikamuuliza baadaye, ulikuwa unalilia nini? Nilikuwa naombea Tanzania. Mimi nafikiri ulikuwa na shida zao, nilikuwa naombea Tanzania. Yaani hapo nilikuwa nikaanza kujifunza pole pole, nikajifunza, nikajua kumbe kuna kitu kinachoitwa mzigo wa maombi. Sema mzigo wa maombi. Nilikuja nikaujua baada ya kumwona mtu anatiririka kamasi, sijui anatiririka sababu gani, nyuma analia kafikiri ni madeko. Kumbe sio madeko, mtu amepewa mzigo wa kuomba. Anaangalia Tanzania inateketea, anaangalia jamii imeharibika, anasikia msukumo mkubwa wa kuomba. Nikakumbuka kumbe hata wana wa Israeli wametolewa utumwani Misri kwa sababu gani? Kilio chao. Mungu hakusikia maombi, Mungu alisikia kilio chao. Maandiko yanasema kilio cha wana wa Israeli kilifika masikioni mwa nani? Mwa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Na maombi ya Hana ilifika sehemu akaomba kwa kulia, ana mzigo mkubwa ndani mwake, akaanza kulia, akalia mbele za Bwana. Nikakumbuka mpaka Daudi akaniambia kwamba lia, lia na kuomboleza mbele za Bwana. Wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya Tanzania? Wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya kanisa? Kumbe hawaombolezi kwa madeko, wanaomboleza kwa ajili ya mzigo wa maombi. Amina wapendwa wa Bwana. Nikajifunza jambo la kiroho mahali hapo, nikasema kumbe hapa kuna kitu cha kujifunza. Ndipo nikaanza kukua pole pole. Kwa sababu gani? Nimekutana na umoja. Nilikuwa na maombi peke yangu, nimo nimejifungia ndani. Ni mwezi wa tano, mwezi wa Rozari, Salamu Maria, tendo la kwanza, tendo la pili. Mimi ni mwana maombi, Mungu, mimi kiroho niko vizuri. Vipi? Huwa nasali rozari kila siku, rozari ndio nasali rozari, lakini umekuwa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Umekuwa kiroho. Yaani unaweza ukawa umefungwa na shetani na haujui kama umefungwa na shetani. Nasema kitu gani hujanielewa? Miaka 4 nikiwa frateri na kanzu nyeupe na sashi nyeusi. Niko kwa Yesu wa Ekaristi kila siku. Tupo tunasali mahali pale. Sikosi ibada masifu saa 12 na saa 12, saa 6 na saa 12 jioni masifu. Na bado sala za usiku naongeza pale. Lakini bado shetani amenikamata akanizuia kwa padri. Na sashi yangu na kanzu yangu na novena nafahamu novena zote. Unazozielewa wewe, nazielewa zote. Rosari mpaka sijui rosari ya nini naifahamu. Tena nilikuwa nasali rosari kwa mtu mmoja akaniambia, frateri akaniambia, ili frateri unaweka na magonjwa ili uanze kupona sali rosari mara 5 kwa siku. Nikaanza kusali. Lakini baada ya kusali siku 2 3 nikarudishwa nyumbani, ni mgonjwa mahututi. Masomo yakanishinda mahali, yakanishinda hivyo. Alafu nilivyoanza kuingia charismatic nikaanza maombi ya kulia kama santirika mahali hapo, ndio kasema hawa watu hawajielewi. Baada ya kujifunza nikaelewa, mpaka leo shetani hanisumbui tena. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka leo shetani hanisumbui tena. Zamani ilikuwa haipiti wiki sijaenda hospitali kunywa vidonge, haipiti wiki. Lakini leo hii ukiniambia mara mwisho kunywa kidonge sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, sikumbuki. Lakini zamani drip ilikuwa kama za kwangu. Leo hiyo hospitali imeenda kuangalia wagonjwa na kuhudumia wagonjwa hospitali. Sio kwenda kulazwa tena. Hapana. Lakini zamani magonjwa yalikuwa yanabadilishana. Yaani mara unaambiwa tumbo, kesho unaambiwa sikio, sijui kichwa, sijui mishipa kichwa imekweje kweje, wananiambia mishipa ya kichwa, sijui imekweje kweje, sijui imepasuka, imepasukia ndani. Hivi sikumbuki kama Roho Mtakatifu alienda kufanya operation ya mishipa iliyokuwa ndani. Bugando mwanzo akaniambia mishipa imepasuka ndani. Kwa hiyo hupaswi kukaa sehemu yenye kelele, kwenye sehemu. Nikakumbuka hao wanaopiga kelele ndio wanafanya mishipa yangu ikatike. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasoma sehemu fulani, Mungu akanifunza akaniambia kitu kimoja. Yawezekana baba yako asipende kelele, yawezekana mama yako asipende kelele, yawezekana paroko wako asipende kelele, yawezekana askofu asipende kelele, lakini Yesu anapenda kelele. Akasema hawa watu wakikaa kimya nitainua hata mawe yanipigie kelele.
Piga kelele mwenyeji wa Sayuni, maana Mwokozi Yesu yuko juu yako. Nikasema kumbe ni wakati wa kupaza sauti mbele za Bwana na kumwambia Mungu naweza. Nimeyajua mahali gani? Baada ya kuwa na umoja.
Amina.
Ningekaa peke yangu nisingeelewa vitu hivi, nisingeelewa hilo jambo, lakini baada ya kuwa na umoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hasara za kutokuwa na umoja, hasara. Haraka haraka nikupe chache. Hasara za kutokuwa na umoja. Kuwa lango rahisi kwa mashambulizi. Unafungua lango kiurahisi la mashambulizi. Unapokosa umoja, unafungua lango rahisi kwa ajili ya mashambulizi ya adui. Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Unafungua lango kiurahisi la mashambulizi ya adui. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Fika kwanza mahali hapo nitakwambia usome sehemu gani. Ninamwongelea mtu mmoja anaitwa Eva. Shetani alikuwa na vizia kila siku. Mwanzo sura ya 3. Nitakwambia mstari wa ngapi baadaye. Shetani alikuwa anawatafuta Adam na Eva mara kwa mara. Kila akienda bustanini anakuta wamekaa pamoja na kukumbatiana, mke na mume wanapendana. Akirudi mara anakuta wako pamoja. Muda utakuta. Sasa siku moja akabahatisha mwanamke ametengana na mwanaume. Na hapo ndipo akaachia uharibifu. Ule utengano dakika chache sana, mwanaume kutengana na mwanamke dakika chache sana, akakutana na Eva chemba. Kwa sababu gani? Wakati huo Adam na Eva walikuwa wametengana, hawako pamoja. Huyu ameenda kutafuta mapera, huyu ameenda kutafuta sungwi sehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi napenda sungwi, mimi naona hamna mapera. Sasa akaenda kwenye mapera, huyu akaenda kwenye sungwi. Shetani akaanzia pale pale. Bora angeanzia sungwi pamoja, akaenda kwenye mapera pamoja. Sasa leo wametengana. Sasa ule utengano tu ikawa ni kosa la jinai. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kujitenga ndipo mashambulizi ya adui yakaingia. Anza mstari wa kwanza hadi wa 6. Utasoma baadaye, kusoma mstari wa kwanza kwanza. Mwanzoni hapo.
Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu
Ndio. Ndio.
aliowafanya Bwana Mungu.
Unasoma mstari wa ngapi?
Si wa kwanza.
Ndio, endelea.
Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke.
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Utaendelea mpaka mstari wa 6. Akamwambia mwanamke. Kumbe shetani aliongea na mtu mmoja ambaye ni mwanamke. Kumbe mwanaume hakuwepo. Lazima maandiko angesema akaongea na mwanamke na mwanaume. Hapana, aliongea na mwanamke peke yake. Sababu gani? Wakati huo palikuwa na mwanamke peke yake. Utasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na hapo ndipo ikafungua lango la adui kumwingia mwanadamu. Na hata ukisoma habari za Yuda Iskariote, ni baada ya kutoka kwenda sehemu akutana na wale Wayahudi wakamlagai. Walisema na Yuda peke yake. Kumbe Yuda alikuwa amejitenga miongoni mwa wanafunzi, amejitenga ule peke yake peke yake kule, adui akamfuata kule. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe unapokoswa umoja, manake unafungua lango la adui kushambulia kwa urahisi zaidi. Na mashambulizi ni makubwa. Wewe angalia mtu aliyekomaa kiroho, anahudhuria misa, anahudhuria jumuiya, anahudhuria fellowship, vyama vya kitume anaenda, akiachia tu, anguko lake ni kubwa. Anguko lake ni kubwa sana. Na mara nyingi kwenye hii neema, mara nyingi huwa nawaambia watu, kosa kubwa tunalolifanya sisi ni kuingia charismatic. Kosa kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kosa kubwa. Maana ukiingia tu pale ukapata neema siku mbili tatu, ukitoka anguko huwa ni kubwa sana. Yaani anguko ni baya sana. Zamani kwa anasema kwamba ukiona frateri amesoma falsafa peke yake, amesoma falsafa peke yake alafu akaachia ufrateri amekwambia falsafa jenda theology, huyu mtu itafika sehemu afungue kanisa lake baadaye. Kwa sababu gani? Amejifunza mambo ya kumchanganya akili afu hajachujwa. Sasa ukiingia hapa neema ya Mungu ikakaa ndani mwako vizuri ukatoka, adui anakutafuta haraka sana akuangushe. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu hatari. Sasa unapoingia ndani ya hii neema, hakikisha ya kwamba unashikilia kweli kweli kwenye huu moja, Usiachane na watu, sababu ukiachana nao anguko ni kubwa, adui atakufuata haraka sana. Lakini pia kufifia kwa moto wa kiroho. Kufifia kwa moto wa kiroho. Kufifia kwa moto wa kiroho. Ule moto uliokuwa nao ndani, ule moto, kwa mfano mimi hapa nimepata neema dakika chache hapo za kusimama kuongea na watu, nikisema kwamba nijitenge kabisa na watu, nisishiriki tena fellowship, nisishiriki kanisa, nisishiriki wapi, maana nitafifia kiroho, nguvu ya maombi haitakuwa jinsi nilivyo. Ningekuwa najihubiri peke yangu mule ndani, singetumia sauti ninayotumia sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Ningekaa kimya na tafakari kimya. Lakini hapa napata neema angalau kuna namna ambayo Mungu anafungua kitu kingine zaidi. Si kama tu nafundisha lakini najifunza jambo lingine hapa jipya. Mungu ananifundisha, anifungua viwango vikubwa zaidi, naendelea kukua kiroho. Lakini nikinyamaza, nikajitenga, nikaacha, ninafifia kiroho. Na nikififia kiroho adui ananitesa sana kuliko kawaida. Ananitesa sana. Huwa nawaambia watu, mtu anasema, mwalimu naomba uniombee, nifanyie huduma. Namwambia unaweza kuhimili kuitunza huduma. Sababu gani? Unapomhudumia na mapepo yakitoka, maandiko yanasema pepo moja likimtoka mtu huenda kutafuta sehemu ya kukaa, likikosa linarudi mahali huku. Likirudi mara ya pili, maandiko yanasema anguko lake ni kubwa. Yaani hali inakuwa mbaya, hali ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Bwana alivyokuwa mwanzo, hali inakuwa mbaya sana. Alikuwa na pepo moja, leo hii amekuja saba. Kumbe inakuwa ni hatari zaidi. Sababu gani? Alikuwa amepiga hatua, sasa amerudi nyuma. Ukirudi nyuma, anguko linakuwa ni kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufunike, atutunze katika huu umoja. Haleluya. Na umwambie Mungu Roho Mtakatifu, kwa gharama zote usiniondoe katika umoja, usiniondoe katika maombi, usiniondoe katika ushirika, unikalishe ndani ya nyumba yako, ili nami niwe miongoni mwa kondoo. Kumbe kuna kondoo, kuna miongoni mwa kondoo akae zizini, awe kondoo katika zizi moja. Kumbe kuna kondoo wengi katika zizi moja. Nikae nami katika zizi, nisitoke mahali pale, ili neema ya Mungu izidi kuongezeka ndani mwangu. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tamani kwenda kuomba ili Mungu atunze umoja, akutunze ndani ya umoja. Yaani kwa gharama yoyote usiache hii neema. Kwa gharama yoyote usiache hii neema. Tuwaombee pia wale ambao wameingia kwenye neema ya Mungu baadaye wakatoka akachana huu umoja. Mungu awarudishe katika zizi lake. Mungu akawakusanye watu wote waingie katika mahali pamoja. Praise, karibu. Praise.
Usinitenge na uso wako, wala roho wako.
Nitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Moyoni haja yangu,
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
haya maombi yangu,
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
mimi ninakuomba,
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
hiyo ni haja yangu,
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
peke yangu siwezi,
Usinitenge na Mtakatifu usiniondolee,
Hata za maisha nyingi
usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Oh Baba, ninakuomba.
Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Baba, ni kiu yangu.
Usinitenge, yes, na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee.
Baba, ninakuomba.
Usinitenge na Tamani, tamani usitengwe na hii neema. Tamani usitengwe na hii neema. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu usinitenge na hii neema.
Baba, ninakuomba.
Usinitenge. Maanisha ndani mwako, maanisha ndani mwako. Iwe ni ibada yako, iwe ni ibada. Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe uliyewaombea wanafunzi, uliyewaombea wanafunzi wawe na umoja, wawe na umoja. Bwana Yesu, siku hii ya leo, siku hii ya leo ninakushukuru kwa kuniunganisha, kwa kuniunganisha na wenzangu mahali hapa, na wenzangu mahali hapa. Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Bwana Yesu, neema hii, neema hii isiondoke kwangu, isiondoke kwangu, isiondoke kwangu, isiondoke kwangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama mlivyo umoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, umoja usiogawanyika, umoja usiogawanyika. Bwana Yesu, usiruhusu, usiruhusu adui mwovu, adui mwovu anitenganishe, anitenganishe na upendo wako, na upendo wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu aniunganishe, aniunganishe ndani ya pendo, ndani ya umoja, umoja na wenzangu, umoja na kanisa, umoja katika jumuiya, umoja kwenye fellowship. Nisitengane nao, nisitengane nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ulivyoombea umoja, nami siku ya leo ninaombea umoja, ninaombea umoja ndani ya kanisa, ninaombea umoja ndani ya familia, ninaombea umoja ndani ya jumuiya, ninaombea umoja, ninaombea umoja ndani ya parokia, ndani ya parokia, ninaombea umoja, ninaombea umoja ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania, ndani ya Tanzania, ninaombea umoja, umoja utawale, pasiwe na utengano, asitokee mtu akajitenga nawe, akajitenga nawe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naombea umoja, umoja wa familia, umoja wa jumuiya, umoja wa kanisa, naombea umoja, Umoja wa fellowship, wote waliotenganika, wote waliopotea, wote waliopotea, wote waliotawanyika, kwa jina la Yesu warejeshwe sasa, kwa jina la Yesu. Wote waliopotea kwa jina la Yesu warejee sasa, warejee sasa, warejee sasa. Waliotawanyika, waliotawanyika warejee sasa kwa jina la Yesu. Waliokimbia kanisa, waliokimbia jumuiya, waliokimbia familia, waliokimbia fellowship, warejee sasa, warejee sasa, warejee sasa, warejee sasa. Endelea kuomba, warejee sasa, endelea kuomba. Omba urejesho, omba urejesho, omba, omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huo unganiko, huo unganiko, hakuna utengano. Kataa roho za utengano, kataa roho za mgawanyiko, kataa roho za upotevu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Ramando rabasaka, rebo sataya, robo sataya, ramando rabasaya, kwa jina la Yesu. Warejee sasa, warejee sasa, pawe na umoja, pawe na umoja ndani ya kanisa, pawe na umoja ndani ya kanisa, pawe na umoja. Arakasataya, orabasataya, kwenye fellowship pawe na umoja, pawe na umoja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa roho za upotevu, ninakataa roho za kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Arekositaya Rando rabasika, riko rando rabasaya, riko ramandora, robosakataya, riko ramandora, robosakataya, riko ramasaya, robosikara, robosando rabasika, rabababasaka, riko ramandora basaya, rabasaka ribo, rokaramando, rikasaya, o ramando rabasika, reko rabosaya, rikando robosi, rebora korasaya, robosa ramandore, riko rabasika, ramandori bosaya, ay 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 ay, ramanda rabasika. Roho ya umoja, urejesho sasa, urejesho sasa, waliokimbia kanisa, waliobadili dini, waliobadili dini, ramandora basika, rikoradora, rebosataya, rikando ribosika, waliokimbia kanisa, waliokimbia kanisa, warejee sasa, warejee sasa, waliokimbia, arebosataya, rikoradora, orabasika, warejee sasa, warejee sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, warejee sasa, waliogawanyika kwenye familia, kwenye familia, warejee sasa, warejee sasa, warejee sasa. Arekorasaya, roborandora, rekorobosaya, rebarandorabasaya, rikorandora, orababababa, ramandorabasaya, orekorandoribosika, rebosadorabasaya, arabasika, reko rebosiroda.
Koribos, Rendo Robosika, Roboshendo Ribos,